Waswahili mara nyingi huwa wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na ni kweli msemo huo tumepata kuona matokeo yake, kwa maana kwamba unamkanya mtu ama unamuonya kwamba usifanye hiko kitu, hakusikilizi, then mwisho wa siku anakuja kuangukia pua kutokana na kubwa ambalo litamkuta kwa kukiuka tu yale ambayo wewe ulimwambia ama kumuonya, alafu akakuona kama ni hamnazo fulani hivi. Sasa je, Zuchu tayari ameshamkuta? Ndio swali ambalo hata mimi najiuliza sasa hivi na watu wengine pia wamekuwa wakijiuliza kutokana na muonekano wa Zuchu wa sasa hivi. Watu wengi sana wameanza kupagawa, watu wengi sana wameanza kujiuliza kwamba je, ni kipi ambacho kimemtokea Zuchu. Of course ni katika video ambayo ameiposti siku ya leo kupitia Instagram page yake, mara tu baada ya kuzawadiwa ama kupewa zawadi na baby wake ambaye alimuomba amnunulie mdoli. Alimuomba amletee mdoli big teddy bear, yani mdoli mkubwa kweli kweli. Sasa akatuambia pale kwamba tumshukuru baby wake kwa niaba yake, huku wengi wakijiuliza kwamba je, baby ndio huyo Diamond Platnumz, kwamba ndiye amekuletea zawadi ama ni vipi? Sasa katika comment hizo, ukiachana na kwamba baby ni nani, muonekano wake katika hiyo posti pia ndio iliyoleta maswali zaidi. Unafahamu, watu wengi sana waliposikia hizi habari kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zuchu, na watu wakaanza kusisitiza kabisa kwamba Zuchu ni mtu ambaye hasikii wala haambiliki. Even Diamond Platnumz hasikii wala haambiliki kwa Zuchu. Yani tayari wenyewe wameshaelewana na ndoa ipo karibu, yani ndoa iko mbioni. Na kuna siku nikakwambia pengine mwezi wa pili mwaka huu tukaona mambo, kwa sababu Diamond Platnumz huwa anapenda sana kuitumia siku ya Valentine Day, na hata ndoa ya Tanasha Donna ingekuwa iwe siku ya Valentine Day tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka gani ule? Ilikuwa ni 2019 ama ni mwaka gani? Of course tulitangaziwa hivyo, lakini papo ikaja ikapita. Kwa hizi tarehe Diamond Platnumz huwa anapendaga sana kufanya maajabu. Kwa pengine ndani ya mwaka huu naweza husisha ama ndani ya mwezi wa pili tukaona mambo hapo, kwa namna ambavyo watu walivyokuwa wameyaelewa ama walivyokuwa wameamini kabisa kwamba Diamond na Zuchu wako pamoja. Japokuwa tu Zuchu siku za hivi karibuni amemkana na kusema kwamba ni kakake, lakini watu wamegoma kabisa kuamini. Kwa hiyo kutokana na haya ambayo yanaendelea, ila hata kabla Zuchu alishauriwa, watu wengi sana walimuonya Zuchu, na sio Zuchu tu bali yoyote yule ambaye anakuwa karibu na Diamond Platnumz, watu wanamwambia hivi, wewe inakuwaje kuwaje wewe unaenda hapo wakati hakuna kitu ambacho haukifahamu kumuhusu Diamond Platnumz. Unajua kabisa kwamba amezaa na watu kadha wa kadha, unajua kabisa sio muoaji, kwa maana kwamba yeye anazalisha tu zene anamwacha mwanamke, na huyo mwanamke pia lazima kitokee tu kitu ambaye anamwacha na mtoto, kwa maana kwamba hizi kesi za kwamba Diamond atoe pesa za matumizi, asilimia kubwa ya wanawake wake ambao wamezaa nao zipo kwa Tanasha Donna, kwa Zari, kwa Hamisa Mobetto, tayari kesi kama hizo tumeshazisikia. Sasa wewe Zuchu unachokihitaji hapo, what special? Yaani ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia hapo? Mwisho wa siku ubebe mimba, ubebeshwe mimba, uachike mtoto wa watu. Hivi unadhani huyu wa mama yako Malkia wa Mipasho wa Khadija Kopa, si anaweza kamtungia nyimbo hata Diamond Platnumz? Unadhani atakaa kwa kupumua kule, atakaa kwa kutulia? Yani tuseme Diamond akikuaibia, akimwaibisha mtoto wake ama akimharibia. Kwa wengi sana walimpa warning na kumwambia Zuchu, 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 tunakuita mara tatu. Kitakacho kuja kutokea huko utakuja kutusimulia ama kusema kwamba, na siku zote majuto huwa ni mjukuu. Sasa katika hizi posti bana, kuna vitu ambavyo vimeonekana kwa Zuchu na wengine kufikiria kwamba Zuchu ni mjamzito kwa sababu ya muonekano wake. Kwanza wengine wamesema ameshazeeka. Kuna wengine wanasema kwamba mbona Zuchu jamani boobs zake amevaa t-shirt fulani hivi, the way alivyorekodi hiyo video ni kama anaonekana amevaa t-shirt fulani. Na Zuchu kwa namna ambavyo tunamfahamu na kumuelewa hana kifua kikubwa, yani matiti yake sio makubwa ya kutisha, lakini hapo yameonekana kabisa ni makubwa kama yamejaajaa fulani vijambo ambalo hatujamzoea Zuchu kuwa hivyo. Tunasema ina maana ameweka manguo? Hapana. Zuchu yeye tangu lini? Yani Zuchu boobs vyake ni vidogo vidogo tu, yani sio makubwa kihivyo. Kwa watu wakafikiria hapa wakasema mbona Zuchu unaonekana hivyo kifuani? Mbona kumejaajaa huko? Yani mbona nyonyo nazi? Wanakuambia nyonyo nazi. Mbona hivyo? Sasa ngoja nikupitishe kwenye comment hapa ili uweze kujua kitu ambacho nakizungumza, huku mashabiki pia wamepata wasiwasi kweli kweli. Huyu amesema Zuhura, mbona unaonekana kama tayari una ujauzito tayari?
Anauliza mbona Zuchu anaonekana kama tayari ni mjamzito? Kwanza uso wake umejaajaa, lakini pia unajua viashiria vya mtu kumjua kwamba yuko hivyo, watu wengi sana wanaangalia vile mwili wake, mabadiliko fulani katika mwili, kwamba unaweza uso ukavimba, sometimes uso ukabadilika, labda kuwa na rashes, ni uchunusi, unaweza ikawa hata maziwa pia kujaa na kuanza kunenepa nenepa. Sasa huyu anasema mbona unaonekana tayari una ujauzito, sijajua ametumia kigezo gani, lakini huenda kuna vitu ambavyo ameviangalia hapo kama hayo maziwa, I mean matiti na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa mwingine akasema unaanza kuzeeka binti yetu, shida ni nini? Yaani tayari wameshaanza kumuona Zuchu kwamba anazeeka. Na hapo Zuchu yani amepiga hiyo, yani amerekodi hiyo kinyumbani nyumbani. Ukiangalia nywele pia ni twende kilioni, ni mazingira nyumbani nyumbani. Kwa wengine wamemwambia kwamba mbona unaanza kuzeeka na mambo mengine kama hayo. Huyu akasema nyonyo nyonyo nazi hizo. Anamwambia kwamba hizo nyonyo mbona nazi? Ehe, yani zimejaajaa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, hizi ni baadhi ya comments ambazo nimeziona huku watu wanaanza kumwambia hivyo Zuchu kwamba amezeeka, wengine kushangaa huko kifuani. Sasa je, tayari Zuchu amelegeza kamba, Diamond Platnumz ameweza kumpregnant, na je itakuwaje? Watu wanajiuliza sasa itakuwaje? Lakini wengine walikuwa wanasema hatuwezi kujua, labda Diamond Platnumz ni mtu ambaye alipangiwa kuwa naye, kwa sababu siku ile kwenye Christmas date Diamond Platnumz aliplay ule wimbo wa Ed Sheeran. Yes, alikuwa anaimba maneno ya kwamba yani anafurahi, yani anajuta kwamba muda wote huo alikuwa wapi, hakuweza kukutana na binti huyo ambaye ni mzuri, bana, amemsifia kweli kweli. Akasema hizi sifa zote zinaenda kwa nani jamani? Kwa Zuchu ama kwa nani? Kwa hata yeye kwa upande wake huenda alikuwa anasubiri sana kukutana na mrembo Zuchu. Siku zote hizo wanajiona kama amejipotezea muda. Kwa hiyo huenda yeye, watu wengine wanasema jamani, sasa kweli Diamond Platnumz umeruka na nili umekanyagia nili kweli kabisa. Wengine hawakutegemea kabisa kama Diamond Platnumz atarudi tena Bongo na kumpenda binti wa Kizanzibari ama makabila ya hapa kwetu Tanzania. Watu walitegemea labda atavuka huko kabisa, kama tayari ana mtoto South Africa, kama tayari Amini ana watoto South Africa, ana mtoto hapa Thailand Bongo, lakini pia ana watoto kule, ana mtoto Kenya kule kwa Tanasha. Sehemu iliyobaki basi aende huko labda Burundi, Rwanda, Madagascar na wapi. Kwa hiyo watu hawakuwaza kabisa. Ndio maana alivyo papu Zuchu, watu wengi sana wakafikiria kwamba hapa huenda kuna namna. Labda kabisa ni jambo ambalo ndo amekutanishwa sasa na kipenzi cha roho yake. Maana unajua katika maisha ya mahusiano ambayo huja kutulia tayari ushapitishwa sana. Yaani kama kuumizwa, kufilisika, yani kwamba watu washatumia pesa zako sana. Baadaye ndo unakuja kutulia na kuanza kujuta hivi, nilikuwa nahangaika nini kote siku zote hizo? Kwa nini asingekuja huyu mapema ambaye labda hapendi pesa, ambaye labda ananipenda the way nilivyo tofauti na wengine, ambaye labda ananitreat vizuri tofauti na wengine, ambaye labda yani hapa unajua unaweza ukafika sehemu moyo wako mwenyewe yani ukajiridhisha kwamba yes, hapa ndipo. Sehemu nyingine unaweza kuwepo lakini ukawa na mashaka mashaka, hata vitu ambavyo unavifanya wewe mwenyewe yani unafanya tu ili mradi, lakini sio kwamba uko pale ni mguu ndani mguu nje. Kuna mwingine ukifika unaona kabisa kwamba hapa mbona kama ndo kituo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huyu ni Zuchu jamani, watu wanamuhisi kwamba ni mjamzito tayari kutokana na vile huo muonekano wake ambao yuko nao hapo, kuanzia kwenye boobs zake hizo, uso na.